Ninaelewa, nisikilize vizuri. Ninaelewa sio kwamba wote hapa sisi ni wakamilifu. Unanielewa vizuri? Ninajua unapookoka hapa na pale, inawezekana vikatokea vitu ambavyo vikawa vishawishi vikakuangusha hapa na pale, lakini hiyo ni kwa watoto. Unavyoendelea kukua katika Kristo, usiendelee na kitu kile kile kilichokutesa mwaka mzima katika wokovu, mwaka wa pili katika wokovu. Haitakiwi kuwa hivyo. Unaweza ukayumba hapa na pale, lakini unapoendelea kuomba, unapoendelea kusoma neno, unapoendelea kujazwa na Roho Mtakatifu, unaimarika. Tunatarajia uimarike mpaka yale ya kale yote yapite. Sasa uwe mpya katika Kristo, uachane na matendo mapya mafu uliyofuata huko nyuma, ili ukaze mwendo katika haki na mwenendo wa Kristo, kuenenda kama ule wito tulioitiwa katika Kristo Yesu. Kama unanielewa sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatarajia kuna kitu unaweza ukawa na, nimepitia hata mimi wakati naokoka, kuna vitu vya ajabu kabisa vilikuwa vinanisumbua, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu hautakuwa comfortable na dhambi, haiwezekani. Labda wewe umepoteza Roho Mtakatifu. Ndio maana muhimu sana watu mliojazwa Roho Mtakatifu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu unajua maana yake. Kuna teknolojia Mungu amefanya kwamba Mungu sio tu awe na mtu, Mungu pamoja na sisi. Ni Mungu ndani yetu. Ndio maandiko yanavyosema, kila amkirie Yesu kuwa mwana wa Mungu, Mungu akaa ndani yake. Mungu akaa ndani. Sasa usiwe mbinafsi ukafikiri wewe ni wewe mwenyewe tu. Kuna Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo unavyoona anaona, unavyovisikiliza maanake unataka na yeye asikilize, kwa sababu mwili wako ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Na aondoke hekaluni, yuko humo kuomba daima. Fikiri umejaa Roho Mtakatifu na mama umelala nalo ambalo hamna mahusiano yoyote. Unaelewa ilivyokuwa kitu cha ajabu kabisa. Unalijamaa linakupumulia na wewe una Roho Mtakatifu ndani. Haiendi. Huwezi ukatumia macho hayo hayo ambayo una Roho Mtakatifu ndani, unaangalia picha za uchafu na macho hayo hayo yani, na Roho Mtakatifu anaangalia, anasikiliza na wewe uchafu, una Roho Mtakatifu. Umeona kwamba ni kitu ambacho ndio maana maandiko yanasema haiwezekani. Mwili huo hauwezi ukawa hekalu la Roho Mtakatifu na tena mwili huo huo uwe ni hekalu la uchafu, haiwezekani. Utapoteza tu Roho Mtakatifu au utapoteza dhambi ili ukae na Roho Mtakatifu. Haleluya. Jambo lingine labda la mwisho nikusisitize, ni la muhimu sana. Mungu anatusaidia katika udhaifu wetu. Bwana asifiwe sana. Huwa anatusaidia katika nini? Katika udhaifu wetu. Tunapoishi hapa duniani kuna changamoto, kuna majaribu mengi, mimi na wewe tunajua. Sawa sawa. Lakini Mungu anafanyaje? Anatusaidia. Nataka unisikilize kwa makini. Msaada wa Mungu kwako dhidi ya dhambi hauondoi utayari na wajibu wako. Ile kwamba kuna msaada wa Mungu kwenye maisha yako haimaanishi hauna wajibu. Mungu ni mkamilifu na ni mtakatifu. Ukiona umeokoka na bado unarudi kwenye dhambi, kuna kitu wewe haufanyi, sio Mungu. Mungu amefanya sehemu yake. Haitakuwa kwa Mungu, itakuwa kwako. Kuna kitu wewe hujafanya. Kuna kitu una wajibu nacho. Una wajibu wa kujitunza, una wajibu wa kukataa, una wajibu wa kukubali, una wajibu wa kujipeleka kwenye maombi, wa kujipeleka kwenye ibada. Ni vitu ambavyo una wajibu navyo wewe. Kwa mfano, maandiko yametuagiza kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Unaelewa? Siku zote. Yesu na uungu wake alikuwa anakesha mara nyingine usiku halali, anamuomba Mungu milimani, na yeye ni Mungu. Sasa wewe usipoomba utakosa nguvu za kushinda jaribu litakapokuja.
Usipokuwa na mifungo ya hapa na pale, kuna mambo yataendelea kubaki kama mateso kwenye maisha yako. Sio kwa sababu Mungu hajakusaidia, lakini kwa sababu wewe hujatimiliza wajibu wako, haujakaa kwenye nafasi yako. Unanielewa mtu wa Mungu? Hilo ni jambo la muhimu sana la kuzingatia, kwamba unao wajibu. Haijalishi umeokoka kiasi gani na umejazwa na Roho Mtakatifu kiasi gani, usipojipeleka kwenye maombi hutaomba. Usipoamua kuomba hutaomba, na usipoomba hautakuwa na nguvu za kushinda uovu. Nimekutolea tu mfano mmoja wa vitu vya msingi sana. Haleluya. Kwa hiyo unao wajibu, kuna mambo unapaswa kuyafanya, kuna mambo unapaswa kuyazingatia ili uendelee kukaa katika utakatifu. Ili uendelee. Sikutaka niseme sana hapo. Pengine nikipata nafasi nitasema mwishoni. Lakini leo nimezungumza hivyo kwa sababu nataka nikuonyeshe angalau kuna madhara mengi sana ya dhambi. Pengine ukiyajua haya utafikiria upya juu ya mahusiano yako na Mungu katika utakatifu. Madhara haya, angalizo, yanaweza yakamkuta mtu yoyote akiendekeza dhambi, kwamba ameokoka au hajaokoka, kwamba ameokoka au hajaokoka. Anaweza akamkuta mtu yoyote kama akiendekeza nini. Hivi unajua unaweza ukarudi katika utumwa wa shetani usipokuwa makini hata baada ya kuokoka.
Amen.
Paulo anasema nadhani na Wagalatia kama sio Wakorinto kwamba jitahidini msirudi katika kongwa lile lililoanasa mwanzoni. Lililoanasa mwanzoni. Maana unaweza ukarudi, unaweza ukaanguka, unaweza ukauacha wokovu kabisa. Maandiko yapo na ingekuwa nafasi ya kushirikisha mambo hayo. Madhara ya kwanza kabisa ambayo anaweza akampata mtu anaendekeza, anaendelea katika dhambi, awe ameokoka au hajaokoka, lakini anaendekeza dhambi. Maana kuna mtu anaenda kanisani lakini yupo kanisani miaka 10, lakini habadiliki, maisha yake yako vile vile, yani anafanya mambo yale yale, ili mradi tu siku hizi alichojitahidi ni kwamba hatumuoni, lakini anaendelea na maisha yale yale, kwamba tu sasa hivi ameongeza kificho, haonekani kwa sababu wanamuona anaenda kanisani. Sio watamuuliza wewe unaenda kanisani na bado unafanya hivi vitu, anaogopa hicho, lakini hakuna kilichobadilika.
Mm.
Sasa mtu kama huyo anaweza akapatwa madhara haya. Sisi wachungaji kuna mambo tunakutana nayo hatuwezi kuyasema, na hapa hatuhubiri neno tu kwa sababu ndio tunaenda na trend. Tunajitahidi kuomba ili tuseme kitu ambacho Roho Mtakatifu anazungumza na kanisa.
Amen.
Na ndio maana mara nyingi bila kuwasiliana na mchungaji yoyote, nitahubiri leo alafu nitasikia mtu mwingine aliongozwa na Mungu anasema kitu hicho hicho. Sasa madhara ya kwanza kabisa naweza kumkuta mtu kwa sababu ya dhambi ni kifo cha ghafla, mauti ya ghafla. Kuna watu sijui sana nimesema wanapata bahati, sijui ni bahati kwamba kabla hajafa anaugua we hata hadi kumwaga kabisa, mnakata watu gani kwa sababu ya imani, lakini mnakuwa naye kabisa, yani anajitabiria mara nyingine, mimi sidhani kama kesho tutafika, lakini yuko hapo miezi 6, mwaka mzima. Na hiyo ni neema kwa namna yake. Kuna wengine analala hamki, amekaa nimeambiwa habari za mtu ambaye alikuwa amekaa anaangalia TV hivi, amekaa kabisa, watu wanaondoka, anaangalia tu TV, wanaenda wamelala, wameamka katikati ya usiku, wamerudi, yuko pale pale hatikisiki. Wakaitana, walivyoenda kumgusa hivi tu chini, alikuwa ameshaenda muda mrefu, na alikuwa anasema anaangalia TV. Mimi hata ukisema ninakutisha, haya mambo yanatisha, ndiyo yanafanyaje? Yaani ni bora ujue kwamba yanatisha, sio ya kuchezea chezea. Na usisubiri mpaka likukute ndio ushtuke.
Bora nikushtue sasa hivi alijakukuta. Au unaona bora ni nini? Nikuache kidogo. Kifo cha ghafla. Warumi 6:23. Uzuri imeandikwa mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni nini? Sasa unajua maandiko yanaandikwa, Biblia inaandikwa kwa makusudi sana. Wakisema mshahara, mshahara huo kuna watu wanalipwa kwa wiki, kuna watu wanalipwa kwa siku, kuna watu wanalipwa kwa nini? Umeona ughafla unakujaje hapo? Wewe unajuaje dhambi unayoifanya ni ya wiki, ya siku au ya mwezi? Unajuaje? Hicho kipimo unacho? Umeona kifo cha ghafla kinapokuja? Unaweza ukafikiri siku za mwizi ni 40, lakini mwizi huyu zake ni 3 tu. Ana 3, kama tunavyotofautiana rangi, weupe na weusi, warefu na wafupi, tunatofautiana pia na mambo haya. Mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe mshahara wako unaujua uko katika kundi gani? Kwamba ni siku, ni wiki au ni mwezi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kinachopelekea vifo vya ghafla. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 17. Kutoka 10:17. Maandiko matakatifu yanasema,